Ni siku nyingine njema ya Alhamis ya Aprili 25 ya mwaka 2019. Nakaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya na natumaini mzima wa afya njema popote pale ulipo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia vichwa vya habari ambavyo vimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News, ni kusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno idili. Maana ya neno idili ni shauku au utashi wa mtu katika kufanya kazi. Shauku au utashi wa mtu katika kufanya kazi. Hiyo ndiyo maana ya neno idili, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News na habari mbalimbali. Moja utakayoipata ni serikali yatoa bilioni 688 kwa ajili ya mradi wa Stiegler's Gorge. Utasoma undani wake kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini pia Tanzania na Msumbiji zakabiliwa na vimbunga Kenneth na kimbunga Kenneth, kumradhi. Unaweza ukasoma pia undani wake, tamko lilotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini pamoja na viongozi wengine. Habari nyingine ni JPM awasili Malawi kwa ziara ya siku mbili. Pia utasoma undani wa habari hii kwenye gazeti hili. Na serikali yajipanga kuajiri polisi 5,000, magereza na zimamoto. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema ugumu ratiba ya ligi wazidi kuiandama Simba ikicheza na KMC leo. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili ikiwa ni habari ya michezo. Guinea yaiduaza Nigeria na kutinga fainali AFCON ya chini ya umri wa miaka 17 ni nyingine hiyo. CAF yaongeza marefa wa ziada hatua ya nusu fainali. Pia utasoma undani wa habari hii kwenye gazeti hili. Na ushindi wa Tiger Woods wamvutia mlezi wa klabu ya golf ya Lugalo Jaji Bomani. Pia utasoma habari hiyo ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia utapata habari mbalimbali, moja ikiwa ni tahadhari kimbunga hatari Kenneth chaja, undani wake utasoma kwenye gazeti hili. Lakini pia serikali ya mwaga bilioni 688 Stiegler's Gorge, pia ni nyingine hiyo utakayoipata humu. JPM awasili Malawi ziara ya siku mbili, pia undani wake umeandikwa kwenye gazeti hili. Habari nyingine ni ya kusikitisha, radi ya watano wa familia moja chumbani, pia ni mkasa ambao utausoma kwa undani wake kwenye gazeti hili. Na waliodaiwa na Zitto kuuawa wako hai, amesema na shahidi, utasoma undani wake kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye kurasa za michezo utapata habari inayosema Simba kibaruani tena leo, lakini pia nyingine ni Yanga Azam kukipiga Uhuru, huku habari nyingine ikiwa ni Villa United yalia hujuma Zanzibar. Ni baadhi tu ya za habari ambazo utazipata ambazo ni habari za michezo kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya Daily News na HabariLeo utasoma habari hizi, lakini na nyingine kemkem zinazopatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuungana nami, lakini nikusisitize tu kuendelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.